Beatrice Eric, Channel 10.
Wafanyabiashara wa soko la nguo Kampochea lililopo Tandika jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha baadhi ya wafanyabiashara wadogo kupanga bidhaa katika maeneo ya barabara ambayo si rasmi, ikiwemo mtaa wa Usangi, jambo linalowafanya kukosa wateja kwa kuwa wateja wengi huishia kununua vitu vya njiani badala ya kuingia sokoni. Beatrice Eric anaarifu zaidi.
Wamedai malalamiko yao wameyafikisha katika mamlaka husika ambayo hadi sasa haijachukua hatua zozote licha ya wiki iliyopita kutangaza kwamba wafanyabiashara wote walio katika maeneo yasiyo rasmi waondoke, na siku ya mwisho ilikuwa ni Alhamisi iliyopita, lakini bado wapo na wanaendelea na shughuli zao. Wamesema hatua hiyo imesababisha baadhi ya wafanyabiashara wenzao kuacha maeneo yao ndani ya soko la Kampochea na kuhamia barabarani kwa lengo la kujipatia riziki, huku wakifanya biashara bila kulipa ushuru.
Kero yetu kubwa sisi tunailalamikia halmashauri haitusikilizi. Asilimia kubwa ya wafanyabiashara waliokuwepo hapa wanalipa ushuru, wanawaruhusu watu wapange biashara barabarani, wakati huku ndani sehemu kibao ziko wazi na wanatakiwa warudi humu ndani. Kwa hiyo tushapeleka malalamiko mara nyingi na hatusikilizwi.
Kwanza wale bidhaa zao wamezipanga barabarani kwa sababu sehemu zao nyingi walizopanga ni sehemu ya njia ambazo wateja wetu sisi ndio inabidi wapite ili waingie katika soko. Wengine wamepanga barabarani kiasi kwamba hata sehemu za parking zile za gari ambao wateja wetu wengine wanakuja na usafiri, inabidi wapaki gari zao ili waingie ndani. Zile sehemu zote washaziozi wao wamekuwa kama sehemu zao za kufanya biashara.
Wateja kama wateja ambao tunawategemea sisi walishazoea yale mazingira ya kule. Kwa hiyo kwa sababu akija wanakuta ile huku ndo tulikuwepo zamani. Kwa hiyo mtu anakimbia huku sokoni anarudi tena kule kule. Kwa hiyo wale wote waliopo kule, maanake wote tulihamishwa, tulikuwepo huku. Kwa hiyo watu wamehama, wamerudi tena kule kule barabarani ambako soko lilivunjwa.
Eneo hili sio rasmi, lakini kutokana na hapo miaka nyuma watu waliondolewa huku wakapelekwa kweli mtaa huyo Kampochea, lakini unajua kila kukicha watu wanazaliwa na wanaongezeka. Sasa hivi vizazi tangu mwaka 2007 mpaka leo inakaribia miaka 9. Kwa hivi vizazi vingine ambavyo vimemaliza shule vimenini ndio ambao sasa hivi sasa wameingia eneo la kufanyia biashara hakuna. Kule soko la Kampochea liliingia watu karibu 500, lakini hapo kuna wafanyabiashara zaidi ya 1000. Kwa hiyo watu hawa wote kuingiza kule hakitoshelezi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.